Yabakalelia ya uzambelia pakula beto tasakata ya kula panyama. I break every spirit of stagnation, every trust. Command to keep way in the name of Jesus. Every such of people, morning hour, morning glories, grace hour, focus, PPGs, Sunday Sasha will be maker, even overnight prayer service. In the name of Jesus, I worship you, Lord. I give you glory. You deserve all the honor. You are holy Lamb of God. I will love you, Lord Jesus. I pray as I share your word, I come the power to transform, to heal, to lift men. Let destiny be unlocked. I pray beyond one, Lord God, the anointing my voice sick. I declare in totality. I declare restoration. Let it be a season, Lord God, divine exposure, lifting in the name of Jesus. I worship you, Lord. You are God, you never change. Lord, I pray awakening of the church, that none of us shall slumber, none among us shall slumber. Lord God, we shall see in our mighty way. We worship you. We give you honor. We give you all the glory. Thank you, Lord Jesus. Oh, we thank you. Oh, we thank you. Oh, we thank you.
You are God, Elohim, Ancient of days, you are God, you are God, Elohim, Ancient of days,
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. And God is able to go
And God is able
to make all grace
abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Au tukianza hapo nyuma kidogo, waweza tuweke hiyo maandiko wenye tuko pale, tutakuwa tuna iko tayari. Ehe, tuanze tusomee kwa sauti.
So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Tumesikia kweli zenye tuko. Hebu anza tena.
So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Ehe, cha tusome sisi wote pamoja. Inasema but this I say, tuseme sisi wote, but this I say, inasema hivyo ya kwako. Tumeanza hapo. He which sows sparingly shall reap sparingly also. Ehe, tuanze hapo, go. But this I say, go. Amen, amen. Asante, pigia Bwana makofi. Asante kwa Bwana wabariki. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen and amen. Sasa kabla hatujasoma neno, sasa iko hapo. Tulikuwa na ajili ya kwa ndio kila mtu aone, ndio tusome pamoja. Alafu mnisomee kwa sauti nisikie. 1 2 3 go.
For this I say,
Ehe. He which sows sparingly shall reap also Siwasikii na mnasoma hapo nyuma.
sparingly.
Hii ndio itakuwa memory verse. Hivi karibuni hatutakuwa tunawekewa. Kwa hivyo let's all participate. Si kila mtu anaona hapo. Naona hakuna mtu hapo na miwani. Kila mtu amefungua macho, ni mdomo tu naona umefungika. Haya, let's go 1 2 3 go. But this I say,
he who sows
sparingly shall reap also sparingly. Ehe. And which sows bountifully shall reap bountifully. Ehe. Every man Go.
So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
And God
is able
to make all grace abound towards me,
that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Makofi mazuri kwa Bwana. Asante, tunaweza tukaketi. We are good students. We are good students of the word, ama scholars. Ni vizuri, jambo moja ningependa nikuonyeshe, ni vizuri kujua ukweli wote. Hii hakuna, ukiona imeanza "and God is able" mahali tumeanzia, ni vizuri ujue nini ilikuwa imetendeka hapo, ndio mwandishi atuambie "and God is able". Kuna kitu alikuwa anafundisha kuhusu sowing and reaping, na so mtu akishika ukweli nusu, huenda asione yale matunda ambayo yanafaa, na kama haoni matunda anakuwa na maswali, mbona tunasema na uoni? Ni vizuri na kuonyesha kwamba I say kwamba ni mtu amepanda na anaonyesha jinsi ya kupanda, na anasema basi kila mtu na apande jinsi ameamua kwa moyo wake, kwa maana Mungu aweza, ama and God is able, na Mungu anaweza baada ya mtu kupanda. Amen. Hallelujah.
Amen.
I want us to go straight to the word. The book of Judges chapter 15 verse 5. Waamuzi 15 mstari wa kwanza. Tuko pale sisi wote. Ehe, tusome. And when he had set the brands on fire, he let them go into the standing court of the Philistines and burnt up both the shocks and also the standing corns which with the vineyard and olives. Proverbs chapter 6. Proverbs chapter 6, verse 5. Deliver thyself, says I, roe from the hands of the hunter, and as a bird from the hands of a fowler. Verse 6 inasema, go to the ant, thou sluggard, consider her ways and be wise, which having no guide, overseer, or ruler, provides her meat in the summer and gathereth her food in the harvest. Verse 9, how long wilt thou sleep, O sluggard? When wilt thou arise out of thy sleep? Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of hands to sleep. So shall thy poverty come as one that traveleth, and thy wants as unto man. Nisome andiko ingine moja alafu. First Thessalonians chapter 5 verse 5 nasema you, nitaanza hapo. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Hiyo nitasoma tukiendelea. Tumekuwa tukiongea kuhusu do not slumber ama stay awake, na nataka tuiangalie kwa dimensions tofauti. Kuna ile tunaelewa kule kulala kwa kawaida, lakini maandiko hapa inaongelelea ama kile ambacho nataka tutambue ni kwamba ni kusinzia kiroho ama kutojua jinsi ya kufanya, sababu spiritual things ni kama software. Mtu kama amesinzia kiroho, kwa ulimwengu wa kawaida manifestation itaonekana. Kama mtu ako spiritually awake, kile ambacho kwa ulimwengu wa roho ndicho hudhihirika katika ulimwengu wa kawaida ama wa kiasi. Na kwa hivyo maandiko inatuonya ama inatufundisha kwamba we should be awake. Na hapa nataka nianze Proverbs ama Methali. Anasema, deliver yourself from the hands of hunter, jiondoe kwa mikono ya mwindaji. Na anasema kama vile ndege huondoka kutoka kwa mtego wa yule ambaye ni mwindaji ama kwa mtego. Na anasema Go to the ant, enda mahali ambapo kuna chungu na uone vile wanafanya kazi zao. At this context anaongelesha watu ambao ni kama bado hawajaamuka, hawajajua jinsi ya kufanya, na anawaambia enda uone vile wanafanya kazi yao. Hawana msimamizi, hawana kiranja, hawana kiongozi, lakini hukusanya chakula chao wakati wa mavuno. Yaani wakati wa mavuno hawalali, kila mmoja bila kuangaliwa na mwingine ama kutiwa moyo, huwa anafanya kazi kwa bidii to gather ama kukusanya chakula. Maandiko inasema, na baada ya kutuma huyu mtu anasema, uliza, how long will you slumber? How long will you sleep? Utakaa anasema kusinzia kidogo, kulegea kidogo, kukunja mikono kidogo tu mtu alegee ama asinzie. Nasema kisha ufukara ama umasikini utakuja kama mwizi ambaye ameingiana, na mahitaji yatakuja mengi. Na kwa hivyo maandiko inatufundisha mambo hapo, na ningependa uone hapa kwamba sisi ambaye Mungu anatuongelesha, anataka tukae kwa mwangaza in all areas of our lives. So kama tutasinzia kiroho, hata haya mengine yanakuja. Hii ni mtu ambaye tayari amesinzia kiroho, then haya ni manifestation yake. Na kama anatushawishi tuamuke, tuone jinsi ya kufanya kila wakati, tusikae mahali ambapo ni comfort zone. Hata wakati kila kitu iko sawa, haikupei nafasi ya kusinzia kwa mambo ya Mungu. Kwa maana ukisinzia mambo yanaanza kwenda mrama. Na ndio imesoma Waamuzi, maandiko inasema kisha akashika mbweha wawili wawili na akawafunga mikia na akawatia moto, na wakakimbia kwa mashamba wa Filisti. Huyu ni Samson. Samson alikuwa ameinuliwa na Bwana kupigania Waisraeli kinyume na Wafilisti. Na kwa hivyo wakati mmoja akatembelea kwa wale, sitaelezea story yote, utasoma. Lakini kuna kitu ilitendeka kwa hii context. Maandiko yanasema alipokasirika alisema hivi vita sitapiga, na akashika mbweha 300 na akawafunga akawatia moto kwa mikia, na akawaachilia kwa shamba la ngano la wa maadui. Wajua hiyo ni nini? Ni destruction ya chakula. Mtu wa kawaida huwa anatumia pesa nyingi sana kwa chakula, ama budget nyingi. There was a time ilifanywa hapa ya Kenya ikawa budget nyingi, kuna level ama kuna group ambayo ina spend more than 51% of their income kwa chakula. Na kwa hivyo wakati ambapo hakuna chakula kwa taifa, hiyo taifa tayari imelemazwa. Wakati hakuna chakula kwa mahali fulani, hiyo ni shida kubwa. So food is a basic need. Na kwa hivyo hii ndio njia moja ambayo ya kukripu ama kulemaza ama kufukarisha, kukosa chakula. Na kwa hivyo njia hiyo ni vita amepigana, hiyo tu kwa ajili ambayo amepigana vita kubwa, sababu by the reason ya kuharibu chakula. Na kwa hivyo hii mashamba ilikuwa imejaa ngano. Haya mashamba yalikuwa yana chakula, lakini kuna kitu kilitendeka. Kitambo huyu mtu ashike mbweha 300 na wafunge na watie moto, ni mtu mmoja, na waingie kwa mashamba waharibu. Somebody was asleep somewhere. Kuna watu ambao walifaa kuwa macho hawakuona. Kuna watu ambao walikuwa wamelala. Hata kama imeandikwa, nataka uone the scenario. Hakufanya hii kitu. Ukisoma hii maandiko utaona waliulizana nani alifanya hivi. Hawakusema ndio hiyo moto unawaka, acha tukimbie tukawashe. Kwa hivyo ni kumaanisha they were asleep. Na wakati waliamka wakapata mambo yamebadilika ghafla. Na wakashangaa. Hebu The next verse wanaulizanaje? Then the Philistines said, "Who has done this?" Baada ya ngano kuharibiwa, who has done this? Hiyo ni kuonyeshwa tayari the thing has already happened. See who is doing. Kwa hivyo wanatambua kuna uharibifu umefanyika, sababu those who are supposed to be awake, they were asleep. Na ni hasara kubwa. Kuna mambo ambayo usipotambua wakati wa sawa, waweze ukayatambua, lakini ukayatambua kuchelewa. Ukawa utafanya, lakini laiti ungeyafanya kitambo. Na hivyo hiyo ndio neno la Bwana linatufundisha wakati natuambia do not slumber. Wakati nakushawishi fanya kile ambacho unafaa kufanya na ukifanya kwa bidii yote, ambayo inakufundisha hata kwa kazi yako utie bidii kama huyu chungu, ambayo inakufundisha kwa mambo ya Mungu ubidiike, as unto God not as to men. Kwa maana nilikwambia huyu Yohana anasema, beloved guys, nikisikia kutoka kwa wapendwa, akisikia kutoka kwa wapendwa ule ushuhuda anapokea, kisha anamnenea baraka. Kwa nini anamnenea baraka? Wapendwa wamesema nini kumuhusu, kuhusu imani yake? Wamesema kile wameona. Na kwa hivyo ile ripoti amepokea anaiamini zaidi, sababu inatoka kwa wengine. Na kisha baada ya kupokea pale anamnenea baraka. Kwa hivyo kama angekuwa na imani ambayo ni ovyo, ndio ingefikia huyu mtume, na kile angeongea ni based maybe of information he has received. Lakini sababu anafanya kwa moyo wake unto God, even the others, ile report wanafikisha ni kile ambacho wameona, na anasikia kubarikiwa na anasema. Lakini sikia mpendwa, maandiko inatuonya, inatuambia sasa sisi ambao tupeleke pale Thessalonia, wa Thessaloniki. Maandiko inatuambia basi sisi, you are the children of light. Wewe ni watoto, sisi ni wana wa mwangaza. The children of the day, we are not of the night, nor of darkness. Sasa imeanza kutambulisha wewe ni nani baada ya kukuelezea kile umejua na kuambia wewe. We may not know about the others. Wale ulimwengu achana na wao, wale ambao hawajajua mwangaza achana nao. Kuna maandiko nisoma, I think 2 Corinthians chapter 4. Acha tukae hapo. Maandiko inasema, if the gospel be hid, it is hidden to they that are perishing. Wale ambao mkuu wa giza hii amefunga macho, amepigana upofu, they cannot see. Gospel is so powerful. Neno iko na uzito, lakini kuna watu ambao tayari wametiwa kiu hawawezi wakaona, hata kama uwezo wa kufungua uko pale. Lakini angalia hapa, sisi tunaambiwa you are the children of the light. Wewe si wale ambao wametiwa kiu wasione. Wewe ni wa mwangaza, wewe ni wa siku, ni wa mchana. Aha. Na inasema ukijijua wewe ni nani, verse 6 inasema therefore let us not sleep. Kwa hivyo tusilale kama wengine, tukeshe na tuwe na kiasi, ama tuwe macho, ama tuwe na ufahamu, to be sober na kutazamia. Hii neno kukesha ni kutazamia, ni kuwa kila mara alert, waiting, knowing what to do at any given time, ama kila wakati kungojea Bwana, sababu kusinzia kidogo kunaleta matokeo mabaya. Kusinzia kiroho, then the enemy will attack. Kusinzia kwa mambo ya Mungu, mambo mengine yanakuja ya kurudisha nyuma. Na anasema wale ambao ulala usiku, na wale ambao pia uleo usiku. But let us, sisi ambao ni wa mchana, tuwe na kiasi. Tukivaa nini? Dirii ya imani na upendo, breastplate of righteousness.
Waefeso anaita bracelet of righteousness, ndirii ya haki. Na kwa hivyo inakufundisha ndirii ya haki pia, righteousness you can replace his faith and love. Na anasema helmet of salvation, hope, tumaini ya chepeo ya wokovu. Those are the things ambazo watu ambao wasinzii, maandiko yanatuonyesha wavae. Kwa hivyo wewe ambao hautasinzia wokovu mahali popote mchana na usiku, najua mimi ni mlokole, niko na wokovu. Number 2, ndirii ya haki, righteousness, ambayo hapa ameweka, anatuambia ni faith, kila wakati imani na upendo, which is ambao ndio na maandiko yanasema upendo ndio mkuu ya kuliko vyote, ambao ndio the trigger of everything as far as salvation is concerned. Anasema na ukivaa hizo zote, those are the haya, hizo ndio ukiangalia hizi, ukiona hiyo bracelet of righteousness ama of faith and love in brackets, na uone hiyo helmet of salvation, ukifikiria vizuri utapata ni silaha za Mungu. Kama umepata sema amen.
Amen.
Si maandiko inasema put on the whole armor of God, na inaanza kusema helmet of salvation, na inasema the bracelet of righteousness, na hapa ndio hiyo imeletwa hapo. Hawa ambao wanavaa hizo, hakuna mtu vaa silaha na akaenda kulala, si ni kweli?
Mm.
Kwa hivyo ni mtu ambaye amevaa silaha, ako macho, ako macho. Ni mtu ambaye anatazamia, anangojea Bwana. Na wewe ambaye umeokoka, anasema kila wakati kuwa na hizo silaha, kuwa ukitazamia, anasema don't be like others. Don't imitate the world. Wale ambao bado hawajatambua. Wale nasikia kuna wengine pia wako kwa nyumba ya Bwana ambao pia hawajajua, ambao pia bado hawajaamka, ambao bado, lakini maandiko yanakuambia be ye different. Wewe kuwa tofauti, wewe ambao Bwana amekufundisha, wewe ambaye mwangaza umekujia kila wakati, anasema be vigilant. Number 2 anasema be watchful. Two things, vigilant and watchfulness, inahitajika kwa mpendwa at any given time. Kutazamia ama kukesha na kuwa sober ama kuwa na ufahamu, ama Biblia ya Kiswahili inaita kiasi, sijui kama, lakini naamini hiyo neno inaweza elezewa vizuri. Vigilant nini? Vigilant, to be sober, I mean. Lakini angalia mpendwa, mahali Mungu anataka twende ama mahali Bwana anatupeleka, kuwa spiritually awake is vital, ama kuwa kila mara uko tayari kiroho ni jambo la msingi, ili wakati anakuja. Nakumbuka Mathayo anatuambia tukae tukikesha ama tukitazamia, kwa maana hatujui Bwana atakuja lini, ili wakati anakuja hatakuja apate tumelala. Wakati anakukujilia, anakutembelea, utakuwa na ufahamu, ni majira yangu. Wakati nikuonyesha hapa, wakati Yakobo alilala, alikuwa amekimbia, lakini alipolala kutembelewa kwake hakufahamu. Aliamka asubuhi akasema, this was the house of God, I did not know. Na sababu alikataa kutambua, ni kweli Bwana alimnenea. Anyhow, kuna kitu inaitwa perfect will of God na ingine inaitwa permissive will of God. Unaweza ukafanya jambo nikaiangalia kama wale walituandikia pale, akasema 80% ni permissive, inakubalika, si nzuri lakini imekubalika. Na kuna ingine unaweza fanya ukaambiwa perfect. Those are two different things. Na kwa hivyo Mungu akajua if this is permissive, sababu umekosa tu, anyhow itakubariki permissive, lakini consequences zitakuwa nyingi. Kuna mambo utapitia ambayo hufai, Lakini utaambia you have missed the timing. This is what happens to the brethren. Sababu ya kutokaa tumetazamia majira yetu ya kutembelewa nafika, mpendwa anakosa. Lakini sababu bado Mungu anakupenda. Anajua tu what kile ambacho alikuwa anataka haitabalika, lakini inaweza chelewa. Ama utapokea the permissive ile ambayo ni sawa, hata si sawa vile, lakini ukipokea the perfect will of God, utaonyesha Mungu ama you will manifest God in a perfect manner. Lakini kama ni ile tu itakuwa tu nusu nusu vile vile. Lakini maandiko yanatuambia hivi, be sober. Na anakuambia be watchful. Si kwamba wale ambao hawatafanya hivi kuna kitu kile ambacho kitakuwa tofauti ni matokeo, kama vile imesema mtu ambaye anakaa kwa perfect will of God ni tofauti na mwenye anakaa kwa permissive will. Matokeo itakuwa tofauti. Sema amen.
Amen.
Amina. Kuombea Mungu atatusaidia sisi wote, hakuna ambaye atasinzia, hakuna ambaye atakaa kila mara najua I'm on duty. Bwana anahitaji ni wa wapi? Unaanza safari, unaenda pale ili akija akupate hapo. Unafikiria Bwana anahitaji fanye nini? Unafanya ili wakati Bwana anakujilia, sababu majira yako ya kujiliwa na Bwana si sawa na jirani yako. Na pia kile ambacho unatarajia Bwana, kuna mambo mengine inafikanga inakuwa sisi ni wewe na Mungu. Kuna yale sisi wote na kuna ile yako binafsi na Bwana. Na ile yako na binafsi na Bwana, kila mtu atatoa mbele za Mungu. Be in flesh or in spirit, maandiko inasema. Hawa ni mchungaji, hawa ni mshiriki. Sisi wote will appear before God. Na kwa hivyo, na pia depending on your destiny, ukiangalia mahali Mungu anakupeleka, au utajifananisha na mwenzako. Huenda mwenzako amefika. Au utajiwekea standards za wengine, utajua kile ambacho unakimbiza na utatembea nacho, utajitahidi zaidi, utafanya extra, au utaangalia hata viongozi wengine ama hata pastor. Utajua mimi Bwana anipeleka wapi, hiyo ndio nakimbiza. Amen. Na hivyo ndio utaona Mungu akitofautisha zaidi na zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie kwamba sitasinzia kwa mambo yote, nitabidiika na nitaona mkono wako mkuu kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwamba sitasinzia kwa mambo yote, nitabidii, nitaona jina la Yesu.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Your paybill account ni 2A NYALI West. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, matoleo yetu yakubalike mbele zako. Panua mipaka watu wako, pasiwe ambaye atapungukiwa. Siku ya leo milango mikubwa ikafunguke Bwana, na jina lako likatukuke milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tolea Bwana